Aisee, we jamaa, mimi siwezi kufanya hivyo. Siwezi kumsaliti rafiki yangu Komba. Yaani kwa kweli kumwacha rafiki yangu Komba adhurike eti kwa sababu yangu, hiyo siwezi kuchagua, siwezi kufanya hivyo kabisa.
Kimaro, aliyekwambia kwamba unachagua kuchagua mwenyewe ni nani? Huna chaguo kabisa.
Komba ni rafiki yangu bwana, hawezi kuwa tatizo bwana, haiwezekani kabisa bwana, hawezi kuwa tatizo.
Kwani Kimaro, kuna mtu aliyekwambia kwamba Komba ni tatizo? Tatizo sio rafiki yako, tatizo ni anachojua. Anajua vitu vingi.
Na kama nikikataa,
Kimaro, kwa hilo la kukataa, nikwambie tu ukweli, utakuwa tayari umeshachagua upande wako. Hivyo hivyo utakuwa umechagua.
Upande gani huo?
Usichoelewa hapo Kimaro ni kitu gani? Mbona unakuwa mzito sana kuelewa wewe? Utakuwa umechagua upande wa kuondoka.
Sasa unanilazimisha kumsaliti mtu ambaye hajanikosea?
Usichoelewa Kimaro, katika huu mchezo hakuna kitu kinaitwa haki. Kuna uhai tu peke yake. Yaani hicho ndo huelewi.
Na wewe ni nani hadi utoe maamuzi ya maisha ya watu? Wewe yani una cheo gani kwenye hili swala?
Kama ulikuwa hujui kitu Kimaro, sasa leo nakwambia kitu ili uelewe. Kwenye hili swala mimi ndiye pasua kichwa mwenyewe. Pasua kichwa.
Unasema nini?
A few moments later.
Halo, nimesikia kitu kama anazungumzia, yani anamtaja Komba.
Ehe, hiyo nzuri. Ehe, muhimu sana. Sikiliza kila kitu. Hakikisha unasikiza kila kitu, kila kitu.
Ina maana yani Komba yuko kwenye hatari ama?
Siwezi kujua hata mimi mwenyewe. Lakini hiyo inawezekana. Wewe chunguza tu, nafuatilia hivyo hivyo.
Hapana, hii sasa imezidi.
Chikunde, tulishakwambia kwamba ukweli hautakuwa rahisi. Sasa nachoshangaa hapa ni kwamba unavolalamika, unalalamika nini sasa?
Lakini siwezi kukaa kimya kama maisha ya mtu yako hatarini kwa kweli.
Chikunde, nisikilize vizuri. Ukichukua hatua haraka unaweza kuharibu kila kitu. Kuwa makini sana sana.
Na nisipochukua hatua mtu anaweza kuumia bwana.
Chikunde, wewe dili na kile ulichotumwa. Fanya kile unachotakiwa kufanya. Zingatia kufuatilia tu.
Jamani, mbona kama Hii ni hatari jamani, na ni huyu ni mme wangu pia.
My lord, I wonder.
Yaani nikikutizama uso wako naona kabisa kama yani kama mtu aliyelala na ndoto mbaya leo usiku. Vipi mwenzangu, kwani kuna nini? Aise Komba rafiki yangu, yani kuna kitu cha msingi kweli kweli leo, yani leo ni serious kweli kweli, yani kuna kitu nataka kukwambia. Sema basi haraka haraka na wewe, usiache basi kusema kwa haraka kama hujaanza kulia kama mwanafunzi aliyefeli, maana nakuona kabisa una wasiwasi. Sasa Komba, naachaje kuwa na wasiwasi rafiki yangu? Yani na wasiwasi kweli kweli, yani maisha yetu yako hatarini.
Eh?
Yaani we jamaa we bwana we, maisha yako kweli kweli unaweza ukaja ukafa ghafla tu kwa kuanguka hata chini. Yaani wewe kila siku unasema hivyo hivyo mpaka nahisi sasa hivi hata kuku akikupita unahisi wanakuchunguza.
Hivyo Komba, kuna siku utakuwa serious kweli? Hivyo unajua leo niko serious kweli kweli.
Basi endelea. Rafiki yangu Komba, yani nakwambia serious lakini ni ukweli kabisa. Kuna watu wanataka kukuondoa, wameplan hicho kitu yani wako serious sana. Wewe sasa wanataka kuniondoa mimi kwa nini? Yaani hapo Komba hata mwenyewe ndo sielewi. Yaani mwenyewe nimekwama, niko barabarani na sielewi, niko njia panda. Yaani najiuliza maswali. Wewe unachokijua hicho kingi ni kitu gani? Wanasema eti unajua mambo mengi. Sasa hayo mengi ni yapi na wewe unayoyajua ndugu yangu?
Mimi nahisi hiyo ni kweli sawa, lakini sijui kama wanavyofikiria wao hayo mengi ni nini.
Unajua nini Komba? Yaani kwa kweli hii si utani tena. Yaani hii ni kitu serious kwa kweli. Yaani mimi hata sielewi tena.
Kimaro, hata mimi pia siko kwenye utani. Unadhani natania tena? Sipo kwenye utani tena sasa hivi.
My lord.
Sasa wewe Kimaro, nani aliyekwambia hayo yote? Yaani nani aliyekupigia simu na nani amekwambia hayo?
Kwenye hilo Komba naomba tu unisamee kwa kweli, siwezi kusema hapana.
No. Hapo ndipo tatizo sasa linapoanzia hapo sasa ndugu yangu. Usemi kwa nini?
A few moments later.
Jamani, mimi nachosikia huko eti yani Kimaro amepewa kazi.
Swali hapo ni ataifanya?
Huwezi jua mchungaji Danieli. Hofu inaweza kumfanya afanye chochote yule. Mchungaji Danieli, na kama akishindwa kufanya?
Basi milo alinihusu, atakuwa amejichagulia mwenyewe mwisho wake.
Nyewe unajua si wasomi, mbona kama mnajizima data na huyo Komba
anaonekana mcheshi mcheshi tu, lakini kuna kitu huyo anaficha huyo.
Sasa ngoja niwaambie ukweli, sampuli ya watu wa aina hiyo ambao wanajifanya wacheshi wacheshi, wanachekesha chekesha watu, maneno maneno ya kebehi, utani utani mwingi. Hey, watu wa aina hiyo ndio hatari zaidi. Afande Andunje, jiandae, kuna kitu kipya.
Kitu gani mkuu?
Za chini ya kapeti nimepata inasemwa kwamba inaonekana kuna mtu analazimishwa kufanya kitu dhidi ya mwingine.
Inspector Mroso, unamaanisha ndani ya mtandao wao huo huo?
Ndiyo Afande Andunje, na ndicho ninachomaanisha. Na kwa hilo inanifikirisha kwamba maana yani kwa kuonekana hayo mambo yanatokea, basi kuna mgogoro wa wao kwa wao ndani kwa ndani huko huko.
Sasa Inspector Mroso, yani kwa mtindo huo hiyo inaweza kutusaidia eh?
Ndiyo, kwa upande mwingine inaweza kutusaidia sana sana sana, lakini pia inaweza kufanya mambo kuwa hatari zaidi.
Sasa kwa kutusaidia tena kuwa hatari hapo inakuwaje? Kwa nini?
Siku zote Afande Andunje, kwa mtu ambaye anakaribia kuwa kafara, kwake inakuwa ni hatari zaidi kumpata, kwa sababu anaanza kujihami na mambo yanakuwa ni magumu sana kuweza kupatikana. Hilo ndo ninalomaanisha hapa.
Kama ni kweli kuna watu wananifuatilia na wananitaka, basi hii si bahati mbaya. Kwa kweli si bahati mbaya, na ina maana nimekaribia ukweli kuliko ninavyofikiri mwenyewe. Yaani, sitaki kurudi nyuma wala kupoa moto. Natakiwa niongeze nguvu hapa. Ukweli nimeukaribia sana.